Habari, natumaini mko salama. Asanteni kwa kuangalia video yangu nyingine ambayo nilitengeneza kwa ajili yenu. Ninafanya hivi kila siku kama matumizi yangu ya kawaida, lakini ninachojali kikubwa ni kushare na wenzangu nini ninakifanya katika safari yangu ya kupunguza uzito. Ninachokifanya leo ni kutengeneza maji ambayo utaweza ukayanywa muda wowote, saa yoyote utakavyotaka wewe kunywa. Unaweza ukafululiza kunywa kwa mfululizo wa siku nyingi au ukawa unakunywa pale unapopata muda. Unajua kuna wengine wanashindwa kufanya kwa sababu wanakosa muda. So unachokihitaji leo ni limao na machungwa na maji yako ambayo hakikisha yako safi na salama. Machungwa yako pia hakikisha umeyaosha vizuri kwa sababu ya usalama wa afya yetu. Na ukichanganya hivi ni kwamba kila kitu kinaenda kujichuja katika maji, na maji utakayokuwa unakunywa yatakuwa na mchanganyiko wa hivyo ambavyo utakuwa umevidumbukiza humo. So hakikisha machungwa yako ni masafi, hakikisha maji yako pia ni masafi. Hivyo ndio ambavyo unatakiwa kuchanganya. Unaweza ukatumia kifaa kikubwa. Nilitengeneza hivi kwa sababu nilikuwa tayari nimeshakunywa limao asubuhi kwenye chai yangu ambayo nilichanganya tangawizi. Kwa hiyo nilitaka kunywa kiasi kidogo ili nisiwe nimetumia kiasi kikubwa cha limao kwa siku ya leo. So nilichokifanya nilienda tu glasi ndogo na kutengeneza, lakini unaweza ukachukua glasi kubwa au jagi ukatengeneza na ukawa unakunywa kile unapojisikia kunywa. Ukaweka tu machungwa yako kadhaa na limao kadhaa kwenye jagi lako, ukaacha baada ya masaa, then ukawa unamimina kwenye glasi yako unakunywa taratibu taratibu. Hutakiwi kutengeneza kwenye glasi kama ambavyo mimi nimefanya, au unaweza ukafanya kama unahitaji kufanya kitu cha haraka haraka. So ukishaweka hivi unahakikisha imekaa baada ya muda kidogo, ili kuhakikisha kila kitu kimetoka kwenye matunda na kipo kwenye maji, ili upate mchanganyiko ambao mzuri. Haiboi na ni tamu kwa sababu kuna chungwa, kila mtu anajua chungwa ni tamu, kwa hiyo ni nzuri na haiboi. Kwa hiyo ukishaka baada ya muda kadhaa unataka kunywa sasa, unaweza ukatoa machungwa na malimao au usitoe. Mimi nimeamua kutoa kwa sababu kidogo ilikuwa ni nyingi afu ilikuwa inanifanya nisiwe na kunywa vizuri, lakini hivi ndio ambavyo inavyotakiwa kuonekana. Asanteni sana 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 sana. Nimepata subscriber wengi na viewers wengi, nashukuru. Naomba mzidi kusubscribe ili mpate kuona video nyingi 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 nyingine zaidi. Asanteni na nawatakia siku njema. I love you guys.